Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka kuzungumza na maamuma wenzangu. Maamuma ni sisi tunaoswalishwa. Imamu yuko mbele katika swala na sisi tuko nyuma, sisi tunaitwa maamumun, yani tunafata imamu. Ninazungumzia swala ya qiyamul lail tukianzia tarawehi baada ya isha mwezi wa Ramadhani. Kunao wanaswali hii qiyamul lail au tarawehi na imamu, lakini hawamalizi swala zao, yani hawamalizi na imamu. Mfano, imamu anaswali raka 20, yeye anaswali raka 8 nyuma ya imamu, imamu anaendelea 20, yeye anasema la, mimi zangu ni 8, naondoka, nishamaliza mimi. Au mwingine yule imamu anaswali 8, yeye akaswali 4, 2, 6 akaondoka kwa madai yake, naye kwa madai yake. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha, anasema man salla ma'al imam hatta yansarifa, yoyote ambaye kwamba ataswali na imam hiyo qiyamul layl, hiyo tarawehe, hatta yansarifa, mpaka akaondoka, yani bimaana imamu akamaliza swala yake. Yani yule atakayemaliza swala ni imamu, anatupa ruhusa sisi na sisi tumemaliza tuondoke, hatta yansarif. Anayefanya hivyo kutiba lahu qiyamu laila, huandikiwa malipo ya kama mtu ambaye amesimama usiku mzima kuswali. Subhanallahi wa ayati. Ramadhani hii kuna ofa za Mwenyezi Mungu, mufajaat zinaendelea. Yani wewe umeswali tarawehe na imamu raka hizo 8, raka 20 ukamaliza pamoja na imamu, utaandikiwa malipo kama kwamba umesimama usiku mzima. Subhanallah. Na sisi tunaona kwamba si wote ambao kwamba baada ya tarawih wanaenda kusimama tena tahajjud, watu wanalala, lakini Mwenyezi Mungu amekupa ofa hiyo kwamba amekuandikia ujira wa yule aliyesimama usiku mzima. Waislamu, mbona wengine tunakuwa wafidhuli namna hii? Mbona tunakuwa wafidhuli na ujira wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama ujira uko hivyo, wewe una dharura gani uondoke nusu ya swala ya imam? Wewe una udhuru gani wewe? Afadhali usije basi. Na hatusemi kwamba wewe ukiswali hizo 2 umeswali 4 na imamu anaendelea, umeswali 10, 8 imamu anaendelea, hulipwi labda. La, unapata ujira wako, Mwenyezi Mungu anakupa ujira, lakini tunazungumzia ubora, tunazungumzia ubora. Si sawa sawa aliyeswali na imam mpaka akamaliza na huyu ambaye kwamba ameondoka nusu ya swala ya imam. Hapa ndio kuna hamzatul fasl, kitu ambacho kwamba kinapambanua. Yule aliyemaliza na imamu apata ujira huo. Nani asiyoupenda ujira huo? Ndugu zangu, tusiwe fidhuli na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wake ni mfano wa mtu amefanya kazi, mwisho wa mwezi bado kidogo tu, tarehe 26, tarehe 25, 24, 20, eti aondoke alafu aache mshahara wake. Binadamu kama huyu tutampata katika ardhi hii kweli? Yupo? Sidhani kama yupo. Kile kitu ulichokifanyia kazi ni mshahara, umefika uondoke. Sasa mbona sisi tunakuwa wafidhuli hivi ya kwamba ujira huu umetangazwa na Allah na ndiyo mwezi wa Ramadhani huu unaendelea, bado sisi tunayo nafasi ya kurekebisha. Ndugu zangu, nazungumza na maamuma, sisi ambao kwamba tuna haraka ya kuondoka kabla imamu hajamaliza ile swala, tusifanye hivyo. Ikiwa kuna mambo haya na Ramadhani inaendelea, hebu turekebishika ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ujira wetu kamili ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.